Ni maumivu kwa chama Chadema, lakini pia ni majonzi na wao kama wao kwa baadhi na kwa mujibu wa comment tofauti tofauti, lakini pia na taarifa ambayo pia nimejaribu kuweza kuinukuu na kuweza kuipata katika mitandao ya kijamii kwa vyama hivi ambavyo vimekuwa vikisapoti chama Chadema, lakini pia ikiwemo pia ACT Wazalendo. Nimejaribu kuweza kufuatilia akaunti za chama Chadema, lakini pia na kuweza kufuatilia viongozi wakiwemo wakina Lissu, Freeman Mbowe, lakini pia na viongozi kadha wa kadha ndani ya chama Chadema. Yote kwa yote na kwa maoni yao, lakini pia hata kuweza kusikiliza interview zao zimekuwa tu zikiweza kuilaumu sana serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wao kama wao, lakini pia ni fikra zao binafsi, wakiamini kabisa kwamba kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwa Mheshimiwa Sugu, lakini pia hata kwa wao wenyewe kimekuwa ni kitendo cha udhalilishaji, lakini pia kimekuwa ni kitendo ambacho cha kunyimwa haki ama kunyimwa uhuru ndani ya taifa letu la Tanzania. Lakini pengine tusiwe waongeaji sana, ama pengine isiwe sehemu kubwa kabisa ya kuamini kwa kile ambacho kimeweza kutokea kwamba labda pengine ni sahihi kama vile ambavyo wanavyoongea wanachama Chadema, lakini pia na hata kwa viongozi kama mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Freeman Mbowe amezungumza maneno mengi sana kupitia mtandao wake wa Instagram. Kama unapata nafasi ya kuweza kuangalia kwa ajili ya kupata ule ukweli, lakini pia for reference zaidi ni kwamba taarifa hiyo tumeweza kuinukuu kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kupitia akaunti ya Freeman Mbowe. Cha msingi ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Hatuboi Media.